Uvumilivu huo tunaweza kujifariji tukasema, kwa kuwa umetufikisha siku ya leo, tuko sahihi mbele ya macho yako.
Shukrani tunakupatia Bwana, asante kwa mchana wa leo, mchana wa leo Yesu, tunakusifu, tunakutukuza jina lako
Hapana Bwana wangu, tunakuja kwako Yesu Kristo Mwokozi wetu, utusamehe dhambi, utusamehe dhambi, dhambi za uongo zilizokithiri kwenye ulimi wetu, dhambi za kusengenya, dhambi za kujidai, dhambi za kujivuna, dhambi za kuliana njama, dhambi za hasira.
Tunaomba Mungu Baba rehema, asante kwa kututakasa kwa Baba, kutaka kuosha kwa damu yako Bwana, tunakusifu watumishi wako Bwana, osha kila Yetu Mungu Bwana, tuanze kuwezesha tuweze kutakasa damu yako Yesu.
Ee Mungu tusamehe dhambi za wivu, dhambi zinazojitokeza kwa chuki, dhambi za kukosa heshima, dhambi za kukosa Bwana upendo ndani yetu, dhambi za kukosa kukutumikia kwa fedha zetu.
Baba, Yesu Kristo, Mungu usafishe Mungu Mungu asante kwa sababu Mungu Baba vizuri yote
Oh Bwana tusamehe dhambi za kukosa kuwasaidia wasioweza. Baba tusamehe. Mungu mwenye heshima, ewe Yesu mwenye pendo kubwa, wachafu tuko hapa na mengine mengi yanayotawala kwenye vichwa vyetu, yanayotawala kwenye akili zetu, yaliyojiri kwenye mioyo yetu.
Damu yako Mungu damu yako Yesu inaosha, damu yako kwa jina la Yesu Kristo damu ya uongo, ili Mungu Mungu
Tunaanguka kwako Bwana.
Mungu
Ibada hii kwa kuwa ni ibada yako Bwana, ya kukutukuza Mungu uliye mtakatifu, ya kukuheshimu Baba uliyetuumba kwa mfano wako, unayetupatia tunu ya kutumia ulimi tulio nao wakati huu Bwana.
Bwana Mungu wote tunakushukuru Yesu, tunakuomba unisamehe, tunakuomba Mungu Baba, lawama zako wewe Bwana Yesu, tusamehe.
Mwingi wa rehema, tunaomba tusamehe, hatutaki kukutia unajisi. Usamehe huyu baba, usamehe huyu mama, unisamehe ninayesema hapa Bwana.
Mungu nitakase, Mungu nioshe, Mungu nitie nguvu, damu yako Mungu iniwezeshe mimi.
Mungu wetu, tunaanguka kwako Yesu, utufutie Bwana madeni zetu, futa dhambi zetu kama tunavyofuta dhambi za watu wengine.
Mungu Asante Yesu Mungu wetu, tunaita muda wako wa kunena pamoja na watu wako, wa kunena pamoja yako.
Mungu nakusihi Bwana wangu, ninakulilia katika moyo wangu, nikitamani leo hii Bwana ibada yetu ikubalike machoni pako Kristo, maana Bwana wangu, maombi ya mwenye dhambi ni kelele.
Mungu maana sote tuwe chini ya uweza wako.
Tunatamani mchana wa leo, tunatamani muda huu tunakuita, tusingelikaa kwenye kivuli cha utukufu wa giza, wala kujifariji kwa roho yule ambaye asiyokuwa wa maana. Nalia kwako, tusamehe Baba, ili mahali pako Bwana pawe pamesafika. Oh, tusamehe Kristo, utakase maisha yetu Bwana, utukubali na sisi katika siku hii ya leo kwamba tunaweza kudiriki kuliita jina lako, tunaweza kudiriki kukutukuza wewe, kukuheshimu Bwana. Asante kwa rehema, asante kwa rehema, asante kwa rehema, kupitia jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, Mungu mzima. Amen. Tutabaki wima. Kama wewe haumwi, tukuombe usimame tuimbe tena wimbo mwingine ili tuendelee. Tunaimba wimbo wa namba 150. 150 inasema nataka kupokea baraka yake Mungu sawa na baraka. Kweli. Haleluya, haleluya. Yes.
Asante sana, tupate nafasi kabisa kwa kuwa tumeshafika hapa, ninaenda kutoa nafasi hii sasa ili kukaribisha, kabla hatujafika kukaribisha mkutano wote, ninaenda kutanguliza kwaya ya Agape. Agape kwaya itupatie wimbo hapa, na ndio tutakuja kuingia sasa kipindi kingine katika wakati huo. Karibu Agape, utupe wimbo ndio utuingize katika dukuduku letu la kumsifu Mungu na mambo mengine tuliyokujia hapa leo, ibada yetu ipate kunoga. Karibu sana Agape kama mpo. Haipo? Bwana asifiwe. Basi tuendelee na muda. Ni kwamba Muda tunakwenda kukaribisha mkutano wetu wote. Nasema karibu sana kwa wazee wetu wote, watumishi wote kwa jumla. Karibu sana katika nyumba ya Mungu na Mungu awabariki. Nasema karibu sana kwa kina mama wote kwa jumla na watoto wetu, vijana wetu wa kike na wa kiume. Karibu sana katika nyumba ya Mungu na Mungu awabariki. Mbona hamna amena jamani? Hawa kuna nini? Karibu katika nyumba ya Mungu na Mungu awabariki. Amen, amen, amen. Amen. Tunapokuwa kwenye nyumba ya Mungu tunakuwa na furaha. Alichukua mizigo yetu yote. Yaani ukija hapo unajua anakuja kuchukua manunguniko yako. Hata kile ambacho umeona ni huzuni atakiweka kuwa furaha. Amena. Basi wakati huu sasa tunaenda kuona kama kuna mgeni katikati yetu. Mgeni kabisa, ni mara ya kwanza yeye kuwepo hapa. Anaweza simama, tutamwomba simame ili tumkaribishe mgeni katikati yetu. Amena. Naomba ushemasi mumuonyeshe mahali pa kufanya huduma. Mgeni kwa mara ya kwanza. Naona sisi sote ni wenyeji. Basi Mungu asifiwe. Kwa sababu hiyo sasa tukaribishe kwaya El Shaddai kwa nyimbo mbili, alafu tuendelee na ibada. Karibu sana El Shaddai kwa nyimbo mbili kama mpo.
Nzuri. Kwa kelele za shangwe waliopanda kwa machozi. Utajiuliza sasa, wewe kila siku Mungu anakupa uzima, unalala, unaamka, umepanda wapi kwa machozi ili ukadai Mungu akulipe wakati wa mavuno? Mavuno yenyewe si kwamba tu mpaka tunaenda mbinguni. Habari za mavuno ya mbinguni ni vitu vingine, na mavuno tunayodai sisi tunatakiwa tuanze kuyala hapa hapa. Kuna watu wakimuomba Mungu na Mungu anasema ni kweli huyu ameniita na haki. Kwa hiyo tunatakiwa tuone, je, tunapanda kwa machozi kweli? Kama mtu kuja kwenye ibada ni mpaka kusukumwa, hata ukumbusho haupo yeye mwenyewe, alafu namwambia Mungu niko napanda kwa machozi kweli? Haiwezekani. Kwa hiyo waimbaji, Mungu awabariki katika hatua hii. Hivyo basi sina karatasi hata moja ya mtu ambaye atataka kushukuru, lakini nitoe basi nafasi hii kwa mtu mmoja tu ambaye atataka kumshukuru Mungu katika yale aliyomtendea. Karibu sana, kama yupo mmoja tu aje ashukuru hapa Mungu wa mbinguni.
Nikupe nini Baba, e Mungu wangu, wema wako wanijaza moyo, nikupe nini? Nikupe nini? E Mungu wangu, wema Jehova, Mungu wangu, hakuna aliye kama wewe Jehova, Jehova.
Wakina mama, Mungu awabariki. Ikiwa mama mwenzio anatambua wema mnaoutenda, hiyo ndiyo furaha ya kanisa. Na wewe mama ambaye bado ungali unajivutavuta kuchanga hata mchango kwa wenzenu wa mama, ambaye wewe bado ungali unasema mimi hao mama, mimi mama, achana na mambo hayo kwanza yatoke. Kikosi kizima cha kina mama wako hapa, mtutie fieri raha. Tutatamani tena hata mtu mwingine wa nje, sio tu nyinyi hapa wetu wa kanisani, hata wamama wengine wa nje wao wanasema kule kwao kwamba kama singekuwa wamama wanaoingia kwenye kanisa lile ningekuwa nimeharibikiwa kabisa. Kuona kwamba tuna wamama ndani ya kanisa letu wa kutusaidia, lakini wale wamama wa ile kanisa lile kule Tates Creek, Mungu asifiwe. Hilo ni jambo jema sana. Mjitahidi sana wamama, Mungu awabariki sana. Basi katika wakati huu nitaenda kualika sasa timu ya sifa na maabudu, watasimama waje hapo watupe nyimbo za sifa mbili na mbili za maabudu, ili tumwabudu Mungu wetu aliyetupatia pumzi kutufikisha wakati huu. Wakati huo huo, kama kawaida yetu, nalirudia hii kwa yule ambaye bado ni mgeni, sisi tunapokuwa tunasimama kwa kuimba sifa na maabudu, hapa vikapu vimeandikwa tayari kwa wale angalau wamepita shule, sio kama sisi, lakini nieleze kwamba hii ndiyo sadaka cha kumi na changizo, yani shukurani, na vibahasha viko hapa. Hivi vibahasha sio vya kwenda vinaenda humu, yani unaandika cha kumi yako, unaandika na jina lako, tafadhali unaweka humu ndani. Kwa hiyo hivyo ndivyo wakati sifa na maabudu inaendelea, na wewe ukiwa na mojawapo ya hivi vitu vyote vitatu tunaweka hapa ili kumtolea Mungu wetu aliye hai. Na kabla timu haijasimama, yawezekana kuna mtu alikuja nyuma na ni mgeni wetu, na sisi ni wapenzi wa kuwakaribisha wageni. Tulikuwa tayari tumekaribisha mkutano, lakini niseme tena, kama kuna mgeni asimame sasa, ambaye ni kwa mara ya kwanza, ambaye ni kwa mara ya kwanza kuingia hapa. Naona kumbe tungali vile vile. Acha niseme tena karibu kwa wenzetu wenyeji waliofika nyuma, kwamba mkaribie tena nyumba ya Mungu ambayo tumeanza mazingira mapya tena, na Mungu awabariki.
Sasa timu tusimame na mkutano wote usimame.
Simame kwa ajili ya Mungu wetu. Haleluya.
Mungu unayeishi mahali patakatifu, tutakuheshimu, tutakuinua Bwana. Ninasema asante mfalme wetu. Tazama viungo vya mwili wangu vyote vilivyo, mguu wangu ulivyoutengeneza ukauweka, mkono wangu ulioweka unashikilia mpaka sasa hivi kipaza sauti. Oh, kichwa changu, maumbile yangu yote Bwana umeyaweka namna yalivyo. Mungu, mimi si mzuri kuliko watu wengine ambao wana uwezo, hawako kama hivi nilivyo Bwana. Si kana kwamba wametenda dhambi, si kana kwamba Mungu huwapendi wewe, si kana kwamba wamekuasi, lakini Bwana wetu uliye hai, neema yako iliyoniangukia mimi, neema yako iliyoniangukia mimi na kunifanya hivi nilivyo leo Kristo, ninakushukuru Bwana, asante. Asante Mungu uliyenipatia hata watoto, asante Mungu uliyenipa ndoa. Oh, asante umenipa na huduma, umeniheshimisha Mungu Bwana na Mwokozi wetu, utukuke milele na milele, mwenye heshima zote na mamlaka ni Mungu wetu aliyekuweko, aliyeko na atakayekuweko, Bwana wetu Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, jina ambalo halitalinganishwa na vitu vyote tunavyopambana navyo ulimwenguni hapa. Wewe ni wa kipekee, jina linalonipatia uzima, jina linaloniponya, jina limenipatia kusikia sioni, jina linaloniridhisha, jina linaloniokoa na kuniondolea dhambi mpaka kesho. Oh, asante Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, ninakushukuru kwa ajili ya maisha yangu, nashukuru hata kwa kazi za mikono unazonibariki. Utukufu na heshima vikurudi wewe tangu sasa na hata milele, Mungu uliye mkombozi wetu. Asante Bwana majeshi, kutulisha na kutuvisha. Anaweza Yesu wetu, anaweza Mungu uliye. Oh Yesu Bwana wangu, Mwokozi wetu, anaweza kabisa. Ameweza katika nyumba yangu mimi, ameweza na anaendelea kuweza. Mungu wa kweli, asante Mwokozi wetu. Bwana huyu Mungu wetu, mfalme wetu, anaweza, anaweza, anaweza kunipa fedha, anaweza kunibariki mimi, anaweza kuniinua siku zote. Asante Mungu uliye hai. Amen. Ni mshindi Bwana, ni mshindi. Anaweza, anaweza. Amen, amen, amen. Hebu tumupe makofi Bwana wetu Yesu Kristo. Asante, asante, asante sana. Anaweza Yesu wetu, anaweza na anaendelea kuweza. Anakupa kulala na kuamka, anakupa kuendesha gari, anaweza na anaendelea kuweza kukuokoa na kila vitisho. Hivyo wakati huu kwa heshima kubwa sana Mungu ametujalia, nitakwenda kumwalika atakayeweka sadaka au matoleo yetu yote katika mikono ya Bwana. Huyu si mwingine, nitamwalika mzee Kaneke aweze kufika hapa aweze kuombea sadaka. Mpendwa Kaneke, karibu sana, uombee sadaka hizi, ziweke katika mikono ya Bwana na utaombea mhubiri pia.
Funge macho. Mungu Baba, tuko mbele zako, uangalie sadaka ambayo imetolewa katika leo.
Uangalie na watu ambao hawakutoa, naomba nao wazidishie siku nyingine nao watatoa.
Ndio.
Mungu angalie sadaka ya ambayo kwenye kutoka wale wote ambao walitosha, Mungu abariki mikono yao na kazi yao ambao wanatumika.
Asante Yesu.
Na sisi pia Mungu tulinde katika roho zetu, na sadaka ya Mungu ibariki katika roho na amen.
Amen. Bwana asifiwe sana. Tuombe basi. Ninaomba hapa kuko watumishi ambao wanatakiwa kuja hapa awakilishe mhubiri atakayetupatia neno la Bwana. Rafa yuko wapi? Mtumishi wa Mungu Rafa. Rafaeli hayupo? Haya, sawa kabisa. Niombe sasa. Okay, Dashili akuja hapa aje naye amwakilishe mhubiri katika mikono ya Mungu. Jili naye yuko hapa. Hao wote walibatizwa, wote wanatakiwa watumike katika nyumba ya Mungu. Rafa amekuja. Asante sana, karibu Rafa. Asante Bwana, utaombea mhubiri. Huyu ni bishop.
Baba, tunakuja mbele zako kusema asante na shukrani kwa kuwa tukuweza kukuona katika mji wa Bora. Kwa sababu ya kutubariki siku ya mahubiri wako, Baba, wewe mwongozo tuweze kusikia, tuongoze katika maisha yetu kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Pia kama mwanzo muongoze asitende yale ambayo yeye hayajui, bali aongee yale ambayo ulituma katika mkono wake.
Amen, amen, amen. Asante sana. Huyo ni bishop huyo mtarajiwa. Kwa hiyo ni ombe sasa uwe makini ili tuweze kulipata neno la Bwana, nikiwa nakumbusha kwamba usitoke mapema. Tuko na muda wetu mzuri, tunayo meza ya Bwana, hatutakawia. Leo ni siku yetu ya meza, ukasubiri usikie kinachoendelea kanisani ili na wewe ufaidike. Tumukaribishe sasa mnenaji wa leo kwa makofi mengi kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Hebu tumpe makofi mnenaji. Mungu ametujalia. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu sana. Tangu tarehe 28 ya mwezi uliopita kaambiwa ya kwamba nitaleta neno la Mungu kwa tarehe 12 ya mwezi wa 9. Basi nilianza kuomba tangu tarehe 29 ya mwezi wa 8 hadi Jumapili ya tarehe 5 ya mwezi wa 9. Hapo ndipo niliweza kusimamisha na kusema, Mungu asante kwa yale ambayo unanipatia nitakayeweza kunena kwa kanisa lako kwa tarehe 12. Mchungaji pamoja na wazee wote ninawashukuru na Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki. Na bila kupoteza muda, nikifikiria kwanza neno langu ambalo nataka kulileta leo linafanana na lile ambalo wimbo kwaya ya El Shaddai, kwaya kuu, waliweza kutuimbia, amtegemeaye mwanadamu na alaaniwe. Bwana asifiwe sana. Wale hawakuwa hapa Jumapili ya tarehe 5, tuliweza kufundishwa na Mwalimu Pascal ya kwamba tumtafute Bwana angali anapopatikana, na mtu mubaya aache njia yake mbaya. Njoo kwa Mungu wetu, naye atawarehemu nyinyi na kuwasamehe nyinyi kabisa. Msomaji wetu kuwa tayari na utusomee katika kitabu cha Mathayo hapo hapo Tunataka kuona ni nini ambao tunataka kuzungumza nyuma ya jua kati ya siku hii ya leo. Mathayo sura yake ya 8 na mstari wa 23 hadi 27.
Tunaenda kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 8 23 hadi 27. 23 inasema hivi, Mathayo: Akapanda chomboni na wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi, naye alikuwa amelala usingizi. Wanafunzi wake wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga enyi waamini haba? Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari ikawa shwari. 27. Wale watu wakamaka wakisema, huyu ni mtu wa namna gani hata pepo na bahari zinamtii?
Bwana Yesu asifiwe. Hapa kichwa cha neno ni Yesu anatuliza bahari na upepo. Kama vile tunaona siku hizi za leo, kunaye pepo mengi sana ambaye inakuja na inapiga ulimwengu mzima, na hata bila kuchagua ni nani. Kama yule ambaye tunamjua leo, watu wanaitwa kwa jina la corona. Kila mtu ukimwambia akiwa mgonjwa aende kwa hospitali anaogopa, kwa sababu huku atakwenda kumwambia ya kwamba uko na ugonjwa wa corona, huenda anaweza akakufa. Watu wanaogopa katika siku hii ya leo. Tukiangalia marais wa ulimwengu wa masiku hizi na watu wao, kama pale kwa Chad tuliona rais wa pale aliuawa na mwanajeshi wake ambaye anayemchunga. Watu wanakuwa na woga. Tukiangalia sehemu za Mali kwa siku zilizopita, walipindua serikali hivyo hivyo, watu wakakuwa na woga. Tukiangalia leo katika mji wa Guinea Bissau, mwanajeshi ambaye alikuwa mstaafu na kurudia kwenda kupata training anapindua serikali. Watu wanajaa na woga. Sasa kitu gani nataka kufananisha? Bahari ni nini kwa sisi wanadamu, na upepo ni nini kwa sisi wanadamu, na chombo ni nini? Tunafananisha bahari na hii dunia ambaye tunatembea ndani yake, inakuwa bahari. Upepo tunafananisha na nini? Upepo tunafananisha na ibilisi shetani ambaye anayezunguka na kutesa watu wa Mungu, kurudisha imani yao kukuwa chini na kuweza kuwapiga. Sasa ile chombo ambacho kilikuwa kinaanza kuzama, chombo ni nini kwa sisi leo? Chombo inakuwa mfano wa hii kanisa la Yesu Kristo ambaye sisi leo tunakuwa ndani yake na tukisikiliza maneno ya Mungu. Basi hao wanafunzi wa Yesu Kristo, neno la Mungu linasema, na wakati alipokuwa katika chombo ili avuke aende ng'ambo, wanafunzi wakamfuata Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Wanafunzi walipomfuata, na kukakuja sasa hatari kubwa sana. Hatari ile ilikuwa gani? Ilikuwa upepo, mawimbi yalikuja kwa wingi sana.
Wa Marekani kwenye tunaishi, mji wa Louisiana na mji wa Mississippi na New Hampshire na New York, manyumba mengi sana yamebomoka na magari mengi sana yameharibika kwa siku zilizopita kule. Tukikumbuka katika nchi ya Uvira, wakati Mulongwe ilibomoka, watu walipoteza mali nyingi sana. Sasa jambo kama hili liliwafikia wanafunzi, upepo ikaanza kuvuma na mawimbi yakaanza kupiga ile bahari, ile chombo. Neno la Mungu linasema hata chombo kikaanza kuzama. Chombo kilipoanza kuzama, wanafunzi wakasema itakuwaje? Sisi tutakufa. Wakajua ule mwenyewe alimfuata analala usingizi, yuko huku nyuma, na wao wakaenda wakasema, Bwana amka, Bwana amka, tumekufa sisi, tunaangamia. Yesu akawaangalia akasema, nyinyi wenye imani ndogo, mbona munayo mashaka? Akahamakia bahari na upepo, nayo ikanyamaza kimya. Na watu wote waliokuwa pale, watu wengi sana, walishangaa mno. Bwana asifiwe sana. Kanisa la Mungu na sisi leo tunaweza kupigwa na upepo wa huyu mwovu shetani ambaye hataki watu wa Mungu kuweza kusimama, ambaye hataki hata wale wanayemsifu Mungu. Unajua, wanakwaya ni jeshi kuu sana la Mungu ambaye pale mbinguni nyimbo zitaendelea. Bwana asifiwe sana. Huyu mwovu shetani anapita hata kwenye kwaya anaharibu, anapita hata kwenye wamama anaharibu, anapita hata kwenye wababa anaharibu, anapita hata kwa wanayusi anaharibu, anapita hata kwa watumishi wa Mungu anahubiri, wale wanaohubiri anaharibu, kanisa nzima kwa jumla anaharibu. Na sasa sisi leo huyu muovu atatuharibu namna gani? Na tunaye mtu ambaye aliyetuita katika hii safina, sisi tuko ndani yake leo. Wajameni, tunapoona mambo yanakuja mengi sana, sio vema sisi kuweza kuvunjika moyo. Tumwite Bwana, tuseme Bwana njoo, kwa sababu neno lako linasema wote waliokuamini uliwapa uwezo wa kuitwa wana wa Mungu, ndio wale walioamini jina lako. Na sisi tuliamini jina lako Bwana, tunaangamia. Bwana, tunakufa. Na ile pepo ya ibilisi ambayo inatupika ndani ya meli, tuko ndani yake, Bwana atashuka na kuihamakia na bahari itanyamaza kimya. Ndugu yangu, sijui ni maradhi ya aina gani inakusumbua katika siku hii ya leo, na tukiwa katika chombo cha Bwana, na kunaye yeye yule mtu mmoja tu ambaye waliweza kumulilia na akawasikia na akawaokoa wanafunzi wake, na yuko hai leo, kesho. Yeye ni Alfa na Omega, anasikiliza na anatuangalia. Tunapopata matatizo, fikira zetu zinaenda wapi? Wainjilisti, mnapopata tatizo, mafikiri yenu yanaenda wapi? Yule aliyewaita yuko hai. Watumishi wa Mungu walioitwa kwa jina la Bwana, si kwa jina la mwanadamu, shida itakapowapata mtakuwa aliyetuita yuko hai, anasema mniite nami nitaitika, nami nitawaonyesha mambo makubwa magumu msiyoyajua. Bwana asifiwe sana. Kurudi nyuma na kupata woga, woga unatoka kwa ibilisi shetani. Hawa wanafunzi wangiogopa, wangeweza kuangamia, lakini hatujue kwa sababu Biblia haikuweza kusema. Kwa Mungu yote yanawezekana. Huenda hata hawangelalamika kwa dakika ya mwisho, angefanya miujiza yake ingeweza kuonekana. Lakini haya tunayoyazungumza ni yale Biblia, neno la Mungu linasema. Woga uliwaingia, wakaanza kuzama na hawakufunga kinywa, wakalalamika. Leo Wakristo katika ulimwengu wa leo, Wakristo wengi kwa makanisa ya leo, woga unatesa kanisa la Mungu ambayo ndiyo chombo cha Bwana.
Utaona Mkristo wakati kwenye anaona neno linaharibika, kwa kuweza kusema nimwite Bwana, kwa Bwana solution itakuwa. Hapana, mimi nikisema kuja kuonekana mtu mbaya, hata ninyamaze. Katika hali ya kunyamaza kwako, ujue huyu ibilisi anayepiga ile imani yako hakutaka ile neno nzuri ambayo inakuwa kwako ifikie watu, ili chombo cha Bwana walalamikie watumishi wa Mungu na kanisa la Bwana lipande. Unakaa kimya wakati kanisa linabomoka. Nilikuwa nawaambia ni heri sisi kwetu, haizuru watu wasikie maneno ya aina gani kwenye kwaya, haizuru watu wasikie maneno namna gani kwenye Wakristo wa hii chombo tuko ndani yake. Tusikufe moyo, tumwite Bwana. Na wakati tunamwita Bwana, wale walikuwa nje walikuwa wanatarajia, nilikuwa nawaambia sasa ile kwaya inakwenda kubomoka, wanatarajia kuona kwaya inabomoka, kumbe kwaya inasimama. Kwaya inasimama kwa nini? Walimwita Bwana. Bwana asifiwe sana. Hakuna mtu mwingine ambaye tunaweza kumwita zaidi ya huyu. Basi twende kwa kitabu kingine. Msomaji, utuangalilie kitabu cha Marko, Marko sura yake ya 4 36 hadi 41. Kitabu cha Marko 4:36 hadi 41. Woga haufai kwa sisi wanadamu. Marko 4:36 41.
Tunaenda kusoma kitabu cha Marko 4:3.
4:36 na 37. 4:36 na 41
Tunaenda kusoma kitabu cha Marko 4, tunasoma 36 hadi 30.
hadi 41.
Okay, tunasoma: Wakawacha mkutano wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuweko pamoja naye. Ikatokea zoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji, naye mwenyewe alikuwepo katika sheteri amelala juu ya mto. Akawaamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamuka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii?
Asante sana. Hii ni safari ya pili. Yesu hakutembea nao pahali pengine, alikuwa anatafuta kuangalia imani ya wanafunzi wake kama kweli wanakamilika. Wao katika shida itawapata, macho yao yataangalia nani? Basi alipokuwa akiingia kwenye chombo na wanafunzi wake na vyombo vingine vilikuwa pale, wote wakaambatana pamoja naye. Ile lile neno linarudilia tena, zaruba zilikuja na pepo zilikuja zikapiga meli ile. Swahili ingine nasema merikebu, ikapiga nayo ikaanza kuzama. Na hawa watu Biblia haikutuonyesha walipeleka macho yao kwa mtu mwingine, bali waliinua wakamwangalia yule yule tu ambaye wako naye. Hapa sasa wanamwita mwalimu kwa sababu wanajua yeye pia anajua kufundisha. Mwalimu, amuka, sisi tunaangamia. Naye mwalimu neno la pili alilolitamka kama lile la kwanza, mbona mnaogopa ninyi wenye imani ndogo? Na Bwana akahamakia bahari na upepo, Ikatulia, na wote waliyekuwa pale wakashangaa, wakasema, huyu ni mtu ya aina gani ambaye hata pepo na bahari zinamtii? Nani anaweza kutuambia kama aliona masikio ya pepo? Kunaye mtu? Nani anaweza kutuonyesha ya kwamba bahari ilikuwa na masikio ya kusikia vile Yesu anavyosema? Haina masikio, lakini kwa kuwa yeye ndiyo aliumba kila kitu chote, Mungu iko na uwezo wa kusimamisha chochote ambacho kiko kibaya kwa kuzuru watoto wake ili wasipotee. Bwana anaweza kukisimamisha. Bwana atuhurumie sana. Kanisa la Mungu, wakati tunapoona jambo na tunatosha mafikiri kumtazama Bwana, tunapotea. Unajua, wakati mwingine wa Kristo hata wakati wanapojaribiwa anakuwa analialia sana, anasema mimi tu njoo majaribu nakuwa kwangu, kila neno mpaka mimi tu. Hapana, wakati unapojaribiwa Bwana anataka kuangalia imani yako ni wapi, kwa sababu yeye yule mwenyewe wanafunzi walikuwa wanamlalamikia. Baada ya kufunga kwake siku 40, shetani alijua ya kwamba ni njaa inasumbua mwanadamu. Akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe haya yawe mikate. Bwana akamjibu, mtu haishi kwa chakula, bali kwa neno litokalo kwa nani? Kwa Mungu. Shetani alifikiria kwamba kwa ajili ya uwezo ile Yesu atageuza mawe ili akule, lakini ingelikuwa sisi watumishi wa leo, kwa watu kuweza kutuona sasa, wale wenyewe wanasemaga fire na watu wanaanguka, wanasema nitakuonyesha, shetani itageuza mawe haya kukua mikate. Wakati unaenda kugeuza yale mawe kukua mikate, ndugu yangu, unamtii Ibilisi, haukumtii Mungu. Yesu alimshinda Ibilisi kwa neno la Mungu, na neno la Mungu ndiyo Biblia inasema, na neno la Mungu liwe kwa wingi katikati yetu. Hakusema likuwe kwa nusu, kwa sababu likikuwa kwa wingi katikati yetu, utajua jinsi gani utapigana na yule ibilisi anayetupiga mimi na wewe katika chombo tuko ndani yake, ili tuweze kupotea, lakini hatuwezi kupotea kwa sababu Bwana yuko pamoja na sisi. Msomaji, ona tena Luka 22 na 25. Kwa sababu tuko na meza ya Bwana, hatutaki kupeleka maneno mrefu sana. Yale tunayoyasikia katika mchana wa leo, wewe uchunguze maisha yako, wapi ninarudia nyuma kuto kumwita Bwana. Yeye yuko pale kwa anakusikiliza tu. Luka 8:22 hadi 25. Luka 8:22 na 25.
Tusome Luka 8:22-25, nasema hivi.
Ikawa siku zile mmojawapo alipanda chomboni yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ngambo ya ziwa. Wakatweka matanga, nao walipokuwa wakienda, alilala usingizi. Ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari. 24. Wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamuka akaukemea upepo.
Upepo ya uso wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Amen.
Amen. Unaona, Dr. Luka naye pia anaandika yale yaliyokumbwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Akawaambia tuingie chomboni tuvuke ngambo. Na ukikwenda ndani kule ngambo ambapo Bwana aliwaambia waende, wavuke waende ngambo ya bahari ya Tiberia. Na katika mji wa Tiberia huku kulikuwa na wakoma sana, na watu wengi hawakuwa na uhusiano mzuri na wakoma, lakini hatuko katika subject ya wakoma.
Walisema mwalimu. Huku kwa Dr. Luka wanasema Bwana. Unaona maneno vile yanaendelea. Bwana, Bwana, utuokoe sisi tunakufa. Akaamka akawaangalia akasema, nyinyi wenye imani ndogo, mbona mlio na mashaka? Bwana akaamakia upepo tena kwa mara ya tatu, upepo ukanyamaza na maji yakakaa kimya. Watu wakaendelea kushangaa mno, wakasema, huyu basi ni nani? Pepo na bahari zinaendelea kumtii. Inamtii kwa sababu Yesu alikaa ndani ya Baba yake na Baba yake ndani yake, na kila jambo alikuwa akilifanya alimshinda Ibilisi Shetani. Bwana asifiwe sana. Nasi tukiwa ndani ya Bwana, hata upepo ukitupiga hauwezi kututikisisha, kwa sababu unapotupiga tunamuita. Sikuona kwenye Biblia wanafunzi waliweza kuita wazazi wao. Sikuona kwenye waliweza kuita marafiki zao. Sikuona kwenye waliweza kuita ndugu zao, bali waliweza kuinua macho yao na wakamwita Yesu, wakasema, Bwana utuokoe, sisi tunaangamia. Na Yesu kwa sababu alikuja kuokoa ulimwengu, hangeliweza kuacha wale wanafunzi wapotee, kwa sababu wangepotea na wale watu wangesema, na huyu wokovu ule alikuja kuokoa hawa watu uko wapi? Bwana akawaokoa na bahari ikanyamaza kimya. Na leo Yesu Kristo tutamuona namna gani? Anasema, mimi ninaenda, ninawachia Roho Mtakatifu ambaye atakaa katikati yenu, ulimwengu haumtambue, nyinyi mnamtambua kwa sababu anakaa ndani yenu nanyi ndani yake. Na huyu ndiyo Roho ya kweli. Akaacha haya mamlaka kwa watumishi wa Mungu. Ndiyo maandiko inasema, mmoja wa kwenu akiwa na mgonjwa, mwite wazee na wamuombee. Je, alisema mwite wa Kristo ili wamuombee? Na sisi kama kanisa la Bwana tumwite Bwana katika shida zetu zote. Wakati mwingine ule ibilisi shetani anaangalia amesha kutawala maisha yangu, amesha kutawala maisha yako, sababu watu wasione tu ya kwamba nikikwenda watajua na yeye hakukula meza ya Bwana. Wakati ninapokula meza ya Bwana, kwa sababu ya mwanadamu anayeniangalia kama vile waimbaji waliimba, ategemeaye mwanadamu na alaaniwe, unakula meza ya Bwana na ndani yake ibilisi amekupiga. Ndugu yangu, unafananishwa na yule mtu aliyejenga nyumba juu ya mchanga. Wewe na yeye hamuko tofauti, kwa sababu kama imani yako na imani yangu ingelikuwa kamili, tungejenga imani yetu ndani ya Yesu Kristo, yule ambaye anasema yeye asiyekula mwili wangu na kunywa damu yangu hana ushirika na mimi. Lakini ibilisi ametufunga wengi na woga wa kutokukaribia ile meza. Tumwite Bwana, sema Bwana, nimekimbia meza kwa siku nyingi sana. Bwana, nimekula meza yako kwa siku mingi sana na nimekusaliti kama vile Yuda. Kwa siku ya leo Bwana nakuita, unifungue Bwana, unisaidie. Na Mungu atakufungua, na Mungu atanifungua, na kanisa la Bwana litatulia. Wale walikuwa wanatamani kuliona ya kwamba ile chombo kitabomoka, chombo kinasimama na jina la Bwana linapewa sifa. Bwana asifiwe sana. Tunakwenda kumaliza. Katikati ya hao wanafunzi, mmoja aitwaye Petro, ilikuwa usiku, akaona taa na kivuli, akasema, ni nani huyu amekuja kule? Yesu akasema, ni mimi. Kama vile mimi ninapoongea hapa, watu wanajua ni Jonathan anaongea. Kama Pastor Julius anaongea, wanajua ni yeye anaongea. Lakini Petro alijua kama ule ni Yesu. Alitaka kuhakikisha kama wewe mwenyewe ninakuamini ndio huko kule. Kama ni wewe basi uniamuru mimi nije kwako. Bwana asifiwe sana.
Yesu akamtandikia mikono akasema, Petro njoo. Na Petro akakuja. Petro akatembea juu ya bahari, akatembea juu ya bahari. Huenda sijue, labda kiburi ndio kilimwingia, huenda kama ni kitu gani kilimwingia, kama ni majivuno ya kusema wale watu wengine hawatembee juu ya bahari na mimi natembea juu ya bahari, naenda kwa Yesu. Alipotosha macho kumtazama Bwana, kanisa la Bwana, maandiko matakatifu yanasema Petro akazama. Petro akaanza kuzama, na alipozama akasema, hapana, mimi ninajua yule aliyeniita mimi ni mwamba usiobomoka, ni jiwe lisiyebomoka, ni msingi wa imara. Akamwambia, ee Bwana, uniokoe, mimi ninaangamia. Yesu akamwambia, wewe mwenye imani ndogo, mbona ulio na mashaka? Maana yake kwa saa Yesu alitaka kumwambia ungekuja ungefika kwangu, kwa sababu Yesu angeacha Petro apotee. Wale watu walikuwa hapana, si yeye alimwita, si yeye alimwita, kwa nini anamwacha anakufa? Bwana akamshika Petro na akamwokoa. Na wote waliokuwa pale waliona kama kweli mwana wa Mungu ni mwenye kuokoa watu. Kanisa la Mungu, sijue kitu gani ambacho kinatuacha sisi leo, woga unatuingia ndani yetu. Baada ya kumwita Bwana na tulie kwake, naye atatuokoa sisi kama vile aliweza kuokoa Petro. Kwa hivi siku hii ya leo sitaki kusema ya kwamba mwenye kugonjwa, sitaki kusema mwenye shida kazini, sitaki kusema mwenye shida labda kwa shule, sitaki kusema labda mwenye shida ya njaa ama uchumi. Kilio changu mimi na wewe leo, ninaomba kanisa lote tusimame na watumishi wa Mungu wakikuwa hapa mbele, sababu wao ndio wanatuongoza na chombo, ili tumulilie Bwana kama vile wanafunzi walimulilia Bwana. Hii pepo tunayeona Marekani, ikuwe pepo ya korona, ikuwe pepo ya kuchonganisha watu, ikuwe pepo ya uongo, haya yote ni mawimbi kutaka kupiga kanisa lako kwa kusema lizame ndani, lakini Yesu ulilinunua kwa damu yako, haliwezi kuzama. Bwana, tunakuita. Hii ni maombi tutaomba sisi sote, watumishi wa Mungu, kwa sababu nyinyi ndio mnawakilisha Mungu. Ninawaomba tukuje huku mbeleni, tusimame na Wakristo mahali mulipo, msimame nyinyi pia, kila mtu aliye mbele ya Mungu wake kwa ajili ya hiki chombo sisi tuko ndani yake. Na wakati tunakwenda kuomba, upande wa wakina mama, mama mmoja tu nitamteua ataomba, na yule anakuwa kama muangalizi wetu hapa, Mchungaji Julius. Baada ya sisi wote kumaliza nyumba ya kuomba, ataita sasa Bwana, na wewe umwite Bwana. Ukitaka kutia shida ya nyumba yako pale utie, ukitaka kutia kenye hakiendeke kwako utie, lakini msingi mkubwa tumwambie Bwana, utu tunataka kuangamia, utuokoe. Kanisa la Bwana tusimame, na tunapoomba, wakati sauti litasimama litanyamaza, Mama Malipo ataomba. Baada ya Mama Malipo, Mchungaji Julius atamaliza. Twende kwa maombi sisi wote tukimlilia Bwana. Tuko kwenye meli, meli ambayo inaenda kutuzamisha, na Bwana yuko pamoja na sisi. Watumishi wako wanawaangalia tu, kwa sababu wao kama vile Yesu Kristo wanalala. Maombi yenu itatuamsha, mwamuke, sisi tunaangamia. Na ile jukumu Bwana aliyetupatia sisi ni kuwaponyesha nyinyi msipotee. Bwana asifiwe sana. Na twende kwenye maombi sisi sote.
Bwana na Mwokozi wetu,
Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, tuko mbele yako ee mfalme wangu.
tunaliombea kwa ajili ya mawimbi yanayopiga ulimwenguni.
Tunaomba hata kwa ajili ya nchi ambayo tuko ndani yake ee Bwana.
Kumekuwa na vitisho vingi vya magonjwa.
Bwana, kama nchi haina amani, hata ile injili ya habari njema hatuwezi kuihubiri ee Mungu wetu.
Baba, kinachotembea katika ulimwengu wa leo, Mungu wetu, tunakulilia, tunakusihi utuepushie mawimbi haya Bwana, yanazidi kubadilika siku baada ya nyingine, mara itajwe korona, mara itajwe kwamba ni Delta, mara itajwe kuna mambo mengi.
Oh Mungu mwenye rehema, Bwana, tuko kwenye ambayo yanapiga bahari, yanapiga vyombo, nasi tunashindwa namna gani? Hakuna mkimbizi mwingine, hakuna msaidizi mwingine,
Mungu tusaidie,
Mungu, wewe ndiyo kimbilio letu na nguvu yetu, msaidizi aliye sana karibu nasi wakati wa mateso.
Asante Bwana, asante Baba, asante Mwokozi wetu,
Baba, tunakuita, Baba, tunakuita, tunakuita Mfalme, tunaangamia.
Bwana, tunakutumaini wewe, tumekulilia wewe
Bwana utuokoe, Yesu utuokoe, Yesu utuokoe, Bwana utuokoe, tunakufa.
kwa jina la Yesu,
Itakuwa haya kubwa sana siku moja tuonekane mbele yako, hakuna hata tunda tutaonesha mbele yako Bwana. Bwana utusaidie, Bwana utusaidie, tukionekana katika ufalme wako, sisi na kanisa lako nzima na Wakristo wako tukiokolewa kama vile Yesu alionekana akiwa na wanafunzi wake.
katika jina la Yesu.
Watu walishangaa, watu washangae, watu washangae Bwana, kwa maana chombo chako ambayo ndiyo kanisa lako lisimame. Ibilisi na uovu wake tumekukataa katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Anazunguka ndani ya watu akileta mipango ambayo haina maana. Wamama wanataka kusikilizana, anakuja na mbinu zake na kupiga na kutawanyisha. Wachungaji wanataka kusikilizana, anakuja na mbinu zake, anapiga na kutenga kundi la Mungu. Waimbaji wanataka kusikilizana, anakuja na kupiga. Wanayusi wanataka kukutana, anapiga na kusambaratisha. Wainjilisti wanataka kukutana, anawapiga na kusambaratisha. Bwana wewe uko hai, Bwana wewe uko hai, sikio lako linatusikiliza. Bwana uje, Bwana uje, utuokoe ee Mungu. Kuomba ni kwetu, kutenda ni kwako. Bwana utusaidie. Karibu mama yetu, mama Maria, utuongoze. Sijui kama chombo cha kupaza sauti kiko karibu na mama ama hakiko, tutakuletea na ukipaza sauti. Tulie mbele ya Mungu wetu.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Bwana anatuongoza.
Katika jina lako Yesu Kristo tunaenda kushukuru Mungu. Tunasema asante mfalme wa ajabu kwa neno ya kutusaidia katika safari ya kwenda mbinguni. Kwako tu ndio tunategemea mfalme wa ajabu. Uende kutusaidia Yesu Kristo ili tusimezwe na dunia hii mfalme. Uwe na uweza wetu Yesu Kristo, tusaidie mfalme, tusiangamie, tusidumbukie katika dunia hii. Mungu, tunakutegemea wewe tu. Tunakuita mwalimu mzuri Baba, utusaidie, utufundishe ili tujue tunasimama nafasi gani Yesu Kristo. Hataki kutumbukia Mungu, hataki kwenda na dunia hii. Tunahitaji wewe mwenyewe ukuwe pamoja nasi Yesu. Acha Roho Mtakatifu atufundishe mfalme wa ajabu na kutujulisha tunasimama kwa nafasi gani. Tunataka kuwe pamoja nasi Yesu Kristo. Usitupitie kama Baba. Tunajua kwamba unatusikia katika jioni ya leo, utaenda kututendea kama hivyo mapenzi yako Yesu. Ni katika jina lako Baba. Amen.
Amen.
Baba mtumishi Pastor Julius, twende kondoo Mungu aliyekupatia.
Asante sana,
Hao wanasema Ibilisi anapiga na yule aliyepita yuko pale. Weka kondoo zako mikononi mwa Bwana, hakuna yule atakayewapokonya kwa sababu Bwana yuko pamoja nasi. Karibu kwenye Mungu.
asante. Kabla sijaomba niombe kanisa. Hili neno ni neno la muhimu sana kwetu. Kwa sababu gani? Wakati huu kama hamna taarifa ni kwamba kumeingia, kuna mkakati wanaofanya ya kwamba hivi mawimbi, miti tuliyo nayo mnajua huwa inapukutika majani, na sasa katika wakati huo wamezungumza majani yakaanza kupukutika, itatoka ile harufu ya majani, na ndicho kipindi tunaingia harufu inayoitwa ya flu. Lakini ile flu sasa ndiyo inataka ingizwe kuwa ndiyo korona kubwa sana, na hiyo korona wametengeneza sindano moja wanataka waipachike watu, inaitwa booster. Kwa hiyo zile zingine zilikuwa kama Johnson, AstraZeneca lewa. Sasa hivi linapachikwa jina linaitwa Delta, na bado huyo Delta naye amegeuzwa tena, anaanza kuja mwingine. Kwa hiyo hivi mawimbi mawimbi yanabadilika. Ni vizuri hata tukiomba hapa, lakini kwako uombee watoto wako, ujiombee mwenyewe kwamba tunapovuka kipindi hiki, Bwana tuvushe katika mawimbi haya. Tumuite Bwana tuvushe.
Amena. Tuombe. Mungu Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, Baba yangu, tunakuita, tuko katika ulimwengu wa shida, ulimwengu wa hekaheka, ulimwengu wa vitisho. Ewe Mungu, tunakualika Kristo, ninasimama kwako kukuita kwa ajili ya kuzima sauti ya rais wa Marekani Biden, ambaye amesimama hapa juzi akisema ya kwamba hata ukubali kuvumilia wa Marekani wanaokataa kupigwa chanjo, na yeye anataka chanjo mpaka ingie, watu wapende wasipende. Mungu, wewe uliyeinua hata watu wanaokataa na kumwambia kwamba chanjo haitakubalika, si jambo la kulazimishana. Tunahitaji roho hizo ziinuke maradufu kuliko sauti yake, ziinuke kuliko bunge la Marekani, ziinuke kuliko Bwana wetu maseneta wa Marekani, ziinuke kuliko FBI na CIA. Kwa jina la Yesu Kristo tunazima, tunaenda kinyume na kutulazimisha Bwana matibabu ambayo haijaendana na mwili wetu. Ewe Yesu unayeponya magonjwa, yawe magonjwa ya kutengenezwa, anayeyabuni ni nguvu za giza. Mawimbi haya tunakataa kwa jina la Yesu Kristo. Ee Mungu, ficha kanisa letu, mfiche huyu mama, mfiche huyu baba na wimbi la mafua, tufiche Bwana na wimbi la kikohozi, tufiche na wimbi la kichwa kuuma. Mungu tuvushe. Umesema ya kwamba Bwana, tujapopita katika uvuli wa mauti, Mungu wetu utatuficha. Unapoandaa meza mbele ya adui zetu, washuhudie tunavuka. Ewe Yesu, tufiche hapa Bwana, utuvushe kwa wakati wa flu, tusipachikwe majina ya Delta, tusipachikwe majina ya corona, tusipachikwe majina mengine wakati ni makamasi tu ya wakati wote. Watoto wetu wasiende tena kwenye emergency, Bwana wetu, watoto wetu wasipelekwe kwenye Bwana rendezvous, wala Bwana appointment za vikohozi, appointment za mafua. Tunasimama kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, jina lipitalo mafua, jina lipitalo kikohozi, jina lipitalo alimonia, jina lipitalo Delta, jina lipitalo AstraZeneca, lipitalo Busa, lipitalo majina yote, Johnson na Johnson, majina tu ya watu hawa wanapachika sindano. Mungu, tunakusihi, hatutaki kuvalishwa laana za watu wengine katika jina la Yesu Kristo. Ulisema kwenye nchi ya kigeni mtakapofika, tazama, mkinyenyekea kwangu, mkinitii mimi, nitawavusha, nitawabariki, nitawatunza na nitaponya watoto wenu katika jina la Yesu Kristo. Utusaidie Bwana, isiwe kwa sababu tu ya watu kutaka faida za mioyo yao, sisi tuangamie Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna dawa izidiyo damu yako Yesu. Hakika umeweka watu wa kutibu, ndio umeweka madaktari, ndio wamekuwepo wakitutibu miaka yote, lakini si kwa taarifa hii Yesu Kristo. Serikali ya Marekani tunaiweka kwako, Biden ageuze maisha, hisia zake. Mungu tunakualika, chama cha Republican kigeuze mawazo yao. Mungu wangu, chama cha Demokrati kigeuze kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Huyu waziri wa afya Fauci atoke, mawazo yake yafutwe kwa jina la Yesu. Oh Mungu wetu, hakuna aliye juu yako Bwana, wewe ni daktari. Uinue madaktari watakaosimama kama vile ulivyoinua wakati ule aliyetetea ushoga, akapinga akasema ushoga huwezi lazimisha makanisa hapa Kentucky. Oh, shukuriwe Mungu uliyeamsha roho hiyo. Uamshe watu wenye mioyo wenye nguvu kwenye serikali ya ulimwengu wa leo, kama vile Samson alivyoamka akawatetea watu wake. Asante Mungu kutukumbusha kupitia mhubiri na mnenaji wako kwamba mawimbi yasilipige kanisa na sisi kudidimia. Tunakuita kama ulivyosikia wakati wa Petro, tunakuita kama ulivyosikia wakati wa Daniel. Baba, Daniel alikuita ukasikia, nasi tunakuita Bwana. Hapo tufiche kwa damu yako, kazini tufiche Bwana, vitisho vyote utuepushe Mungu mkuu. Amen. Amen, amen, amen. Makofi tena kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Unajua kanisa likisimama, wewe ndiye kanisa. Ukisimama unazima kila chochote kilicho.
Kilichosimama mbele zako. Unaona, kama wewe ni kanisa, wewe usipoita Yesu Kristo ataijikalia kimya, maana alisema mniite nami nitaitika. Lakini kama umeona Johnson na Johnson ni mzuri, nenda ukamchukue Johnson wako, kuna shida? Unamwona? Kama unaona watakupiga busta, wende wakubusti, shida iko wapi? Lakini kama hawajatulazimisha, kama amri ya serikali hizi Mungu angali anaendelea kuwaweka pale, hatukatai. Wakilazimisha hatuna cha kufanya, maana Mungu asharuhusu serikali zitulazimishe. Lakini kama hawajalazimisha hapa, hawanipigi booster, niko mzima, wala hawezi kunibusta hata siku moja. Siendi kumtafuta Johnson wala ule mwingine, jina limenishinda nilikuwa natamka, siwezi, kwa sababu Yesu hajaruhusu mlango, lakini akiuruhusu hatutakwepa. Hakuna mjanja, hakuna mjanja. Akiruhusu tu, hii serikali inasema lazima. Hata wakiweka nani ndoo pale na masindano, nitaenda pigeni bwana, isha kwa kulazimisha. Lakini kama roho ya kulazimisha haijakuwepo, mtumishi wa Mungu, mwana wa Mungu, acha kwenda kujitundika bure. Unaona, acha kwenda kujitundika bure, kwa sababu uko mzima. Tulizoea tunapoenda hospitalini tunaenda kutibiwa magonjwa, tumepona. Mimi nina miaka 6 sasa hapa. Nimemkuta mtumishi wa Mungu hapa Jonathan ana miaka chungu nzima. Mzee Luka yuko hapa ana miaka hapa. Hii mambo ya kukohoa na mafua yalikuwepo. Tumemkuta mtumishi wa Mungu David yuko hapa na afya nzuri. Mafua yalikuwepo na kukohoa kwa kutisha, lakini si tuko mpaka miaka 6. Leo ndio wanitishe juu ya kukohoa. Tusubiri, kama mkakati huu ni wa serikali ya kulazimisha, twende, usipingane na serikali wanapolazimisha. Lakini kwa kuwa roho ya Bwana ingali naweka, wasitulazimishe, iko kwa hiari. Mtumishi wa Mungu, haina haja ukimbie ukamate hizo sindano. Hebu subiri, unaumwa au unajitangazia kuumwa, haitakuzuia usiumwe tena. Na wao wameweka wazi, wapendwa, eti ukipigwa sindano ile utaambukiza, wanasema utaambukiza. Utaumwa, nitaumwa. Utakohoa, utakohoa. Sasa niambieni, unaenda kufanya nini? Faida yake nini? Juu ni mamangu na mimi nilipiga sindano, haiko nguo, hautapokea pesa, haitakulipia nyumba. Acha vikikuja vya serikali wakikulazimisha, kamata, utakwepea wapi na kati tuko kwenye ulimwengu huu? Lakini hivi wangali wanatupa uhuru kwamba ni hiari. Tuache kwanza hii hiari, hii neema ya hiari inatupeleka wapi? Ikifika mwisho wake na sisi twende, hakuna shida, maana Mungu ameruhusu. Lakini kama haijafika mwisho wake, unakimbilia nini? Hebu tuseme kweli, wote ambao wameshapiga hizo sindano, mimi niko na fundi anayenisaidia kufanya hiyo kazi. Anapigwa sindano ya kwanza, alipigwa na sindano ya pili, mpaka hii ya pili alijuta, anasema amepigwa sindano ya pili hadi imeenda kuamsha magonjwa ambayo hayapo. Namuuliza, unaumwa? Eti sasa nilisikia tu niende. Tunaenda hospitali tukishaumwa, tusimame tupigane, Mungu atuvushe mahali tunakokwenda. Hakuna kitu kitazuia kufa. Tutakufa kufa, tutakufa tu. Mungu awabariki. Sasa basi nichukue muda huu kumkaribisha sasa mtangazaji atupe matangazo. Mtangazaji, karibu sana uweze kutupatia matangazo. Karibu mtangazaji, tusikie matangazo za Bwana Yesu upate vyote. Yesu, Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Ukimpata yeye umepata vyote. Acha kusumbukia ya ulimwengu, tafuta Bwana Yesu upate vyote. Basi tumuite sasa mama mmoja tufungie kwa maombi. Mama mmoja tufungie kwa maombi, aje hapa. Mama Mwalimu Paskali atufungie.
Kwa maombi na atubariki kwa wiki yote nzima, tuishi tushinde kwa amani. Wamama zangu muendelee na hii huduma ya Injili. Wako wengine wamama wako nyumbani ambao wanatamani kusikia mnaenda kukusanyika kama mnavyofanya.
Tuombe. Turagushimiye Mana yacu uri mu ijuru, turagushimiye ku bikorwa byose byakoretse kuri uno murango. Mwami, wabaye kumwe natwe, wahezagiye abaririmbyi, wahezagiye Yesu Kristo umukozi yaturishije ijambo ryawe. Mana yacu nziza uri mu ijuru, turakwinginze ngo ushishikare kubana n'ishengero ryawe. Mana, raba tugira dushengere mu mihana yacu. Yesu Kristo, jana n'umwe wese, murinde mu mayira Mwami agiye gucamo. Databuja uri mu ijuru, kandi n'igikorwa kigiye gukoreka cya kabiri, Yesu Kristo, ushishikare kwiyerekana nk'Imana. Mana, turakuragije indwi yose. Yesu Kristo uri mu ijuru, ubane natwe Mwami iyo tuja hose mu mihana iwacu. Mwami, ubane tubone ukuboko kwawe. Databuja uri mu ijuru, na cyane cyane turakwinginze ngo imitima yacu izokubone kandi uduhe iherezo ryiza. Indwi yose ndayirageje mu maboko yawe, ushishikare kubana n'ishengero ryawe, ushishikare kubana n'ibibondo byacu. Databuja wera, ni mu izina rya Yesu Kristo tubamiwe ku musaraba, amen.
Amen. Tusalimiane, tusalimiane, tunasalimiana kwa.